Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za Jumapili?
Tunamshukuru Mungu ni njema. Kwa upande wako je?
Mungu ni mwema pia, ni buheri wa afya kabisa, ndio maana pumzi ya bure ninayoivuta niko hapa.
Amen.
Msikilizaji uko tayari kabisa kusikia maneno kutoka kwako. Karibu.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe ndugu mtangazaji, na Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kufuatilia mafundisho haya katika kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu ambacho kinakujia kila siku saa 2 usiku mpaka saa 3 kamili usiku hapa 107.7 Baraka FM. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunaamini ameendelea kuzungumza, kusema na wewe. Tumekuwa na masomo mengi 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 sana, na msingi wa haya yote tunayoyafundisha hatuyatoi kwingine kokote kule, ila ni Mungu mwenyewe anasema, na tunaangalia Biblia inasema nini. Na tunamshukuru Roho Mtakatifu ameendelea kuwa mwaminifu, ameendelea kusema na sisi siku hadi siku, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia. Tunapata ujumbe kutoka kwenu, Mungu awabariki mnaosikiliza. Lakini pia tunaona viewers kwenye YouTube, kuna watu mnafuatilia huko, Mungu awabariki sana. Ninaomba jambo hili pia kwa upendo kabisa washirikishe na watu wengine. Inapofika kila siku Jumapili saa 2 kamili jioni, basi mshtue rafiki yako, jirani yako, afungulie redio aweze kusikiliza kipindi hiki, na naamini kwamba Mungu hatomwacha kama alivyokuwa mwanzo. Kila siku unapozidi kufuatilia neno la Mungu hili, ninaamini kwamba utaendelea kuongezeka, utaendelea kukua kiroho, utaendelea kukua kimaisha. Mungu ataendelea kukufanya kuwa mtu mwingine. Na haya mambo huwezi ukayaona ghafla, ni mambo ambayo yanajengeka kidogo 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 kidogo. Siku unapokuja kuinteract, kukutana na watu wengine, wataona wow, huyu mtu amekuwa ni mtu wa tofauti. Lakini huwezi ukaona kwamba kumbe ndo nabadilika hivi, ndo inakuwa hivi, ndo inakuwa hivi, ndo nashinda hivi. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu alafu tutaendelea. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni rafiki mwema, tena ni Mungu unayetusaidia katika mambo mengi sana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndio uliyetupenda kwanza ukatuvuta kwako, kwa sababu wengine hatukuwa hata na mawazo ya kwamba tungekutana na wewe, ungetubadilisha, ungewabadilisha wewe kama walivyo leo. Baba, asante kwa neema hii ya ajabu sana. Tunachokihitaji kutoka kwako, tunatamani watu wako Bwana uzidi kuwajenga, wale wasiokujua wewe wapate kukujua, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia neema yako izidio itende kazi ndani yao Bwana, nami mtumishi wako nitumie sawasawa na makusudi yako, na kila atakayelisikia neno lako kutoka kwako Mungu asibaki vile alivyokuwa. Muongezee imani, muongezee kukujua wewe, muongezee kukufahamu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu awasaidie watu wako kuelewa pale ambapo watashindwa kuelewa. Katika jina la Yesu ninaachilia yote mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na mfululizo, tumeanza wiki iliyopita somo linaloitwa upendo, na leo tutaendelea tulipokuwa tumeishia. Na wiki iliyopita tulisoma maandiko kadhaa, maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na sura ya 17. Tukaona Biblia inazungumza nini kwa habari ya upendo. Lakini pia hatukuishia hapo, tulisoma pia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Tukaona kwamba msingi mkubwa wa Mungu kutuokoa sisi ilikuwa ni kwenye upendo na si kitu kingine chochote kile zaidi ya hiki. Na hatukuishia hapo, tuliangalia maana ya upendo ni nini. Tukaona upendo ni uridhiko wa nafsi juu ya kitu, mtu, hali, Unaridhika, na wakati mwingine uko radhi kulipa hata gharama. Kuridhika, unakifurahia kile ambacho unakipenda, una enjoy. Huo ndio upendo. Lakini tukaona mkazo mkubwa wa fundisho la Yesu Kristo pia wakati anaondoka lilikuwa ni kwenye dhana hii nzuri ambayo inaitwa upendo. Kwa hiyo tulijifunza sana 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 hapo 15 mstari wa kuanzia wa 11. Haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo tumeona Mungu akatuagiza upendo. Na siku ya leo ninaomba tutaongea mambo kadhaa yanayohusiana na upendo. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Msingi wa huduma yoyote, msingi wa Mkristo yoyote ambaye anasema kwamba anakwenda mbinguni, lazima ujengwe kwenye kitu kinachoitwa upendo. Na ndio maana unaona hata msingi wa huduma ya Yesu Kristo alifanya kwa sababu ya upendo. Mungu kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kuweza kukomboa ulimwengu ilikuwa ni kwa sababu ya upendo. Kwa kuwa Mungu angeweza kufanya, kama isingekuwa msukumo wa upendo, angeweza kufanya kitu chochote kile ili mradi tu mwanadamu asiwepo. Kwanza ni Mungu, angeweza hata kufuta ulimwengu mzima, akatengeneza dunia nyingine ya watu wengine, ya kila kitu kingine. Lakini kwa sababu anatupenda, akaamua kumtoa mwanae wa pekee. Naomba nikupe mfano mmoja kwamba haya yote alifanyika kwa sababu ya upendo. Kwanza pia anaeleza alikuwa anawaambia hawa wana wa Israeli Wayahudi, akawaambia pia kwamba nayafanya haya yote kwa sababu ninawapenda, na kwa sababu ninawapenda ndio maana ninawarehemu. Na moja ya kitabu cha Malaki anazungumza kitu kimoja cha ajabu sana. Anasema nimempenda Yakobo, Esau nimemchukia. Inakuwaje mambo haya? Kwa nini nimempenda Yakobo, Esau nimemchukia? Reference ya kitabu hichi ilikuwa inasema hivi kwamba Yakobo ndiyo Israeli, Esau ndiyo Edom na mataifa mengine ambayo yalikuwa yamewakilishwa kwenye hichi kitabu cha Malaki. Sasa Yesu alichokuwa anakifanya, kwa nini anasema nimempenda Yakobo? Israeli sio kwamba hakumkosea Mungu. Kuna wakati alimkosea Mungu sana. Kuna wakati aliabudu miungu. Kuna wakati alifanya mambo ya ajabu ya ovyo ovyo, lakini bado Mungu alimrudi akamsamehe. Lakini sambamba na hilo, kuna mataifa ambayo matendo yao tukilinganisha na matendo aliyoyafanya Israeli kipindi ambacho wamemwasi Mungu, matendo ya hao mataifa mengine yalikuwa bora kuliko yao. Lakini nguvu ya upendo, kwa sababu amekwisha kumpenda Yakobo, tunaona kwamba bado Mungu anaendelea kulifuatilia taifa hili la Israeli. Na kulikuwa na uwezekano kabisa, nakwambia kulikuwa na uwezekano kabisa wa Mungu kufuta hata ulimwengu. Kuna attempt nyingi, majaribio mengi sana Mungu ameyafanya kutaka kulifuta taifa la Israeli, kuwafuta watu ulimwenguni mote, lakini kwa sababu ya upendo Mungu ameamua kuwarehemu. Unakumbuka nafikiri kipindi cha Musa kutoka sura ya 33, Mungu anamwambia Musa, kwa nini nisiwafute wote nikakubakisha wewe nikajifanyia taifa kwa kukutumia wewe? Lakini Musa anamwambia no, kumbuka taifa hili, hawa ndio watu wako na wewe ndio Mungu wao. Mungu anawarehemu kwa namna hiyo. Lakini pia kuna mataifa mengine Mungu aliyafuta kabisa. Kuna taifa la Moabu, mpaka sasa wale watu wa kipindi kile hawapo tena. Wale Waashuru waliokuwepo kipindi kile kilichopita hawapo tena. Na mataifa mengi ambayo yalikuwa na nguvu kipindi hicho hayapo tena sasa. Ukijaribu kupima kwenye mizani kwa namna ya kibinadamu, waliyafanya ni mambo ya kawaida. Mfano watu wa Moabu kipindi Mungu anamtumia Analitumia taifa la Babeli kuwaadhibu Israeli kwa sababu wamefanya maovu. Moabu walikuwa wanafurahia, wanacheka, wanawakamatishia wana wa Israeli, watu wa Yuda kwa hawa wa Babeli. Wakijificha huku, hawa wa Moabu wanapiga kelele, maana walikuwa wakikaa katika nchi za milimani. Kwa hiyo walikuwa wanaona kule chini kinachotokea, wanapiga miluzi, jamani, Waisraeli hawa wanajificha huku, watu wa Yuda wanajificha huku. Babeli wanaenda wanawapiga, wanafanyeje, wanawanyanyasa, wanafanya mambo ya ajabu ajabu sana. Kwa dhambi Mungu akaamua kuwalaani hao wa Moabu. Mwisho wa siku akaja akawafuta wasiwepo kabisa wale wa kipindi kile. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama nikakosa kadogo kuliko hao walioabudu miungu. Walitoa hadi makafara, walichinja watoto wao, wakawapitisha kwenye, wanasema wanapitisha motoni, wakafanya vitu vya ajabu vya kutisha, wakafanya uzinzi, wakaiga tamaduni za mataifa mengine kuabudu miungu mingine. Na hichi wanachokifanya Mungu huwa anachukua reference watu waliookoka ni kama mahusiano ya mtu na mke wake. Pale ambapo watu hawa wanaondoka na kwenda kuabudu miungu mingine, ni kama mtu na mke wake. Mke wake anaondoka, aliyemtolea mahari, amemlipia mahari, ametoa kila kitu, ametoa posa, amefanya naye harusi kwa gharama nyingi sana za juu sana. Alafu huyu mke aliyemuoa anaamua kuondoka nyumbani, anaenda kujiuza mtaani. Kiukweli Mungu ilifika kipindi anaumia, anasikitika sana. Huyu mtu nimemnunua, nimemlipia mahari, lakini ona kitu anachonifanyia. Nafikiri kuna baadhi ya watu waliopo kwenye ndoa wanaelewa situation kama hiyo. Umeoa mke, alafu mke anachepuka. Umemtolea mahari, alafu huyu mke uliyemtolea mahari anaondoka kwako, anaondoka kwako, anasafiri huko, anaenda kufanya vitu vya ajabu. Unamuuliza kwa nini unafanya hivi, anakujibu jeuri, huyu unanifuatilia kama nani? Kiukweli inauma sana. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anaona mahusiano haya na wana wa Israeli wanakosea, lakini kwa kuwa Mungu upendo wake ni wa ajabu sana, anawarehemu. Nilikuwa nakupa picha kidogo mahusiano yetu sisi na Mungu, kwamba Mungu ana namna, hata we mwenyewe ni Mungu tu anakupenda, anakupenda, ndio maana unaishi. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu anakwambia siwezi kumsamehe kwa lile alilonikosea, siwezi nikamsamehe kabisa. Mwingine anasema nimekusamehe ila sitokusahau, nimekusamehe ila weka umbali na mimi tusiongee. Sasa mtumishi, umemsamehe alafu tusiongee, ukiniona pita mbali, sijui nini na nini. Mungu yeye amekusamehe mambo mangapi? Ni mambo mengi sana ambayo Mungu yeye amekusamehe. Ukiona hivyo, jua yani wewe unatakiwa kusamehe na kuachilia. Unaikumbuka story ya yule mwanamke mzinzi aliyezini, wakamleta wale makuhani, wakamleta wale Mafarisayo, wakamleta nani kwa Yesu kwamba huyu amefanya uzinzi, amezini, inatakiwa apigwe mawe. Wale watu, Yesu akawaambia, mtu ambaye anajiona nafsini mwake hajatenda dhambi, yuko mtu safi, basi awe wa kwanza kurusha jiwe juu ya huyu mwanamke. Hakuna ambaye aliweza kusubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo kumbe sisi kuna wakati tunamkosea Mungu, ila tu kwa sababu Mungu ni mwenye rehema anatusamehe. Kwa hiyo kupenda kunaambatana na kusamehe. Kitu cha kwanza, kupenda kunaambatana na kusamehe. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Kusamehe, kuna kitu kinaitwa kusamehe na kusahau. Kusahau ni kitu kigumu sana. Unaweza ukashindwa kabisa kusahau, lakini kusamehe ni kitu ambacho kinawezekana. Ukiona mtu aliyekukosea, unaonana naye, unahisi kabisa, yani ukiona naye moyo wako unakuwa mweupe, umefunguka, ujue huyu mtu umemsamehe. Ukiona mtu ambaye umeonana naye alikukosea kile kitu, yani ukiona naye unatamani hata ulipe kisasi. Yani kuna watu wanaombeaga rafiki zao, anasema anatamani hata lipita hata semi trailer limpitie huko, au anavuka barabarani agongwe, yani apite kwenye daraja bovu, atumbukie mtu, abebwe na mafuriko, aumwe kidani huko, aumwe hata kipindupindu, afe, apotee. Hivyo anatamani baya afukuzwe kazi, afe, asiwepo. Ukiona unawazia hivyo mtu mwingine, ujue mtumishi wa Mungu bado kuna kitu kinakusumbua. Inatakiwa urudi tena mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba nisaidie, nifundishe kupenda, nifundishe kusamehe na kusahau. Mungu na akusaidie. Maisha haya ya kusamehe na kusahau ni kama kidonda. Wakati mwingine unaweza ukaumia sehemu yoyote ya mwili wako. Ukiona ka ujani, ka mti, kitu chochote kikigusa, unasikia maumivu, ujue kidonda hakijapona. Lakini pale kinapopona, kovu halipotei. Husahau kama niliumia, kovu linabaki vile vile. Ila kikipita kitu husikii maumivu, likikugusa jani husikii maumivu. Hivyo ukijipapasa mwenyewe, ukijizaba kofi, unaona wow, sisikii maumivu. Ndivyo maisha ya kusamehe yalivyo. Na Mungu akusaidie, jenga maisha yako ya wokovu katika upendo kama Kristo alivyojenga maisha yake ya huduma katika swala zima la upendo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, upendo ni msingi wa mambo yote ambayo muamini anatakiwa kuyafanya. Naomba nikusomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 13. Biblia Takatifu inasema hivi. Biblia Takatifu inasema hivi. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Katika hayo lililo kuu ni upendo. Mstari wa sura hii ya 13 mstari wa 3 inasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Mungu anazungumza. Nikitoa mali zangu, mtu anasema, mimi mwenyewe nilikuwa nikijiuliza swali hili, kumbe inakuwaje mtu ametoa mali zake zote amegawia maskini? Huyu mtu si ana upendo kuliko watu wote? Kwa sababu watu wako watu wana mali nyingi, hawezi kutoa hata hilo wazo tu la kutoa akagawia maskini. Hana. Lakini huyu ametoa mali zake zote amegawia maskini. Sasa tunakueje tunamzungumzia tena kwamba eti nikitoa mali zangu zote kama sina upendo? Hivyo Biblia inamaanisha hichi kitu kwamba mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa upendo. Kuna watu wanafanya mambo ili tu waonekane kwamba wamefanya, watu wawaone, wafurahi, wanatafuta kiki kwa watu, waonekane wao ndo wameokoka kweli kweli, wanatimiliza maandiko, lakini si kweli. Niliwahi furahishwa na kitu kimoja nilikuwa nakifikiria juu ya huyu Mungu tuliye naye. Mungu ni rafiki yetu mmoja mzuri sana ambaye anatupenda zaidi ya kitu chochote kile, ambaye anaweza akakusaidia. Yaani Mungu anakusaidia kitu alafu hakusemi kokote. Yaani unaweza leo huna chakula, una njaa kweli kweli, Mungu akakupatia pesa ukanunua chakula, kesho huwezi ukakuta amekutangaza kwamba Mwakalonge nilimkuta sehemu ana njaa nikampatia pesa ya chakula akala, yule jamaa afiki popote bila mimi. Yaani Mungu ni rafiki wa pekee sana. Jaribu kufikiria hilo, mtumishi wa Mungu, jinsi upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkuu sana. Kuna wakati huna mavazi, Mungu amekufanyia muujiza akakupatia mavazi, lakini huwezi ukasikia Mungu anazungumza mbele ya watu akamwambia, unaona jamaa alivyopendeza, kale kasuti kamemkaa vizuri, nisingekuwa mimi jamaa yule asingependeza vile.
Vitu vingi sana Mungu anafanya kwako. Mungu ana siri za watu wengi, lakini hata hakuambii. Rafiki yako unayemuona, kuna mambo mengi sana Mungu anamfanyia ya ajabu. Kuna wakati anapita kwenye vipindi vigumu sana, Mungu anamtokea kwa namna ya ajabu sana, lakini hajawahi kusimulia kwamba jamaa usimuone vile, yani mimi hapa ndo ninayemweka mjini. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Mungu ni rafiki bora sana kwetu ambaye anaweza katumika kama mfano ulio bora katika swala zima la upendo. Upendo huu wa Kristo na ukae ndani yako. Haya ni maombi yangu makubwa usiku huu wa leo. Mungu akusaidie upendo huu mkuu wa Yesu Kristo, jinsi alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie afanyike kuwa mwana mtoto wake, ukae ndani yako. Upendo huo wa Mungu ambao anatusaidia kila wakati. Kuna wengine walikuwa hata hawana connection, huna hata mjomba serikalini, huna hata nani, huna ba mdogo kwenye kampuni fulani, lakini kwa neema tu ya Mungu umejikuta umeingia hapo. Sasa hivi una drive, sasa hivi unapata pesa, sasa hivi unafurahi, unaanza tena kudharau wengine, unaona kama ni wazembe, hawapambani, hawashughuliki, unaona kama hawajui kuomba, unaona kama hawaeleweki eleweki. Yaani unamkuta mtu kijana unamtazama kama ni kijana hawaeleweki eleweki, wavivu, wazembe, sijui nini na nini. Hapana, ni Mungu tu amekufanyia hayo. Upendo huo Mungu anayekufanyia hayo ukae ndani yako. Kitu cha tatu, upendo uvumilia, ufadhili na vitu vingine. Lakini upendo ni upendo. Upendo ni kitu ambacho unaweza kumfanyia mtu kitu pasipo kutegemea kitu utakachorudishiwa kwa wakati huo. Yaani ipo hivi, kuna watu atamchangia rafiki yake harusi kwa sababu anajua naye ana kabinti nyumbani, muda si mrefu kataolewa, hivyo anatengeneza connection, atachanga kwenye harusi, utaona anashughulika kwenye ubalozi, utaona anafanya hivi kwa sababu anajua na mimi jambo langu litafika. No, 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 no. Huo sio moyo wa upendo. Hata kama huna mtoto ambaye yuko nyumbani ambaye anategemea kuolewa hivi karibuni, changa harusini, wasaidie watu. Mwingine anawasaidia. Kuna na sasa hivi kuna kwa wokovu tulionao makanisani, wengine wanasaidiana kwa sababu anajua mimi namsaidia fulani, ana kitu ambacho naye atanisaidia. Kwa hiyo utajikuta matajiri, watu wenye uwezo wanaishi wao kwa wao, watu wale walio chini wenye uwezo wa chini nao wanaishi wao kama wao, watasaidiana hivyo, watajikongoja. Watumishi wa Mungu wafanyeje sasa? Ndio wamejikuta kwenye hiyo hali. Lakini huu sio upendo, kumsaidia na kumfadhili mtu ambaye hata umjui pasipo kutegemea kitu cha kurudishiwa papo kwa papo. Huu ndio moyo wa upendo ambao Mungu anatamani tuwe nao. Hivi wewe unaweza ukafikiria mambo mengi Mungu amekufanyia, mengi sana, mengi sana. Je, katika hayo yote ambayo Mungu amekufanyia unaweza ukarudisha gharama hata ya moja? Uhai tu huwezi kurudisha. Kuna watu wamepambania uhai, wamelipa mamilioni lakini wameshindwa kurudisha. Wameshindwa kurudisha. Wanaenda India, ndege zinawapeleka India, wanarudishwa, zinaenda hivyo, wanalipa mamilioni. Kuna mtu juzi alikuwa anasimulia amelipa zaidi ya milioni 10. Huwezi kurudisha. Huwezi kurudisha. Mungu anavyotupenda hatuwezi kurudisha. Wakati mwingine unatembea, Mungu anakulinda, unavuka barabara salama, gari halikugongi, watoto wako wanaenda shule, wanasafiri umbali mrefu, hawajapata ajali, wako salama, unalala usiku fofofo, huelewi kinachoendelea huko nje. Mungu amekaa, ameagiza malaika zake wanakulinda kama mtu wa ikulu, wachawi wanakuja, unashinda, hawakukabi, unalala vizuri, unakoroma mpaka saa 2 asubuhi, uko safi. Mungu tu anakujali, unaenda kazini salama, unaenda hivyo salama hivyo, hategemei utamrudishia kitu chochote. Ni kumwabudu tu, kumwabudu tu, kumuomba. Hata kuomba kwenyewe wakati mwingine, siku zingine uombi, unalala hata bila kuomba. Siku zingine unaishi tu hivyo, inaweza kupita wiki hujaomba, hujafunga, hujafanya chochote, lakini Mungu anakupenda. Sasa mtumishi wa Mungu, unategemea kwamba wale wanaokusaidia ndio wewe ndio uwasaidie. Wale ambao unategemea kwamba siku moja mimi mwenyewe itakuja kuwa hivi ndio unawasaidia. Hapana, wasaidia hata wale unaowaona barabarani wanapitia changamoto, huwafahamu, wasaidie. Na huo ndio upendo wa kweli, ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho ambacho Biblia inakizungumza katika hiki kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13, tumesoma mstari wa 3 na tumesoma mstari wa 15, wa 13. Kwa upendo unavumilia, upendo hauhusudu, upendo hauhesabu mabaya, upendo unaambatana na kusamehe hivyo. Na kusamehe kiasi gani? Kwa sababu kuna mambo mengine yanatutokea ni kwa sababu ya sisi wenyewe tunakosea. Yaani wewe unatamani upendwe, unatamani hivyo mambo ya mazuri, lakini kumbe kuna namna mwenyewe unavyojiweka unaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Upendo unafanya hiyo kazi. Lakini naomba nikupeleke kwenye kitabu cha tulisoma kiasi, kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, hivi imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona kwa ushuhuda kuwa Baba amemtuma Mwana Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 17, katika hili pendo limekamilika kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Maandiko haya ni maandiko mazuri sana. Yaani kama ni kastori fulani, kama unasoma alafu ukaingia ukaiishi hii mistari, kiukweli ukiwa umeokoka jihesabie kwamba Mungu hakika nitakuona. Lakini ukiona haya yote kwako hayatendeki, kwako unaona ni ngumu kuyatimiliza. Mtumishi wa Mungu, mbingu utakayoenda si hii ambayo Yesu Kristo ameenda kuna nini. Inawezekana ikawa ni mbingu ya kule Morogoro, maana Morogoro pia kuna mbingu. Kwa hiyo swala hili la kupendana ni agizo la Mungu. Swala hili la kupendana ni agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuagiza kwa kuwa Mungu ni upendo. Jambo la nne, kwa kuwa Mungu ni upendo, basi tupendane, na tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. God is love, love is God. So when we have God, we have love. When we have love, we have God. Tukiwa na Mungu ndani yetu tunao upendo, na tukiwa na upendo ndani yetu tunaye Mungu. Haya si maneno yangu, ni maneno ambayo yanatoka katika Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia hii inaendelea kueleza katika hichi kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, Biblia inasema hivi, mstari wa 16 Kuanzia mstari wa 15 anasema hivi: kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nani mnajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu zetu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hii tunafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu. Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaongeza kitu kingine hapa, inasema hivi, upendo hapa amepatanisha upendo na kutoa uhai. Uhai ni kitu cha thamani sana, ya kwamba kuna kitu wakati mwingine tuko nacho ni cha thamani sana kwetu, tunatakiwa hata hicho cha thamani, tukiona kuna mtu ana uhitaji, ikiwa kipo ndani ya uwezo wetu, basi tumpatie mtu mwingine, ikiwa kipo ndani ya uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu pia yeye alitupenda sana hata akamtoa mwanawe wa pekee, kitu cha pekee sana ambacho thamani yake hakilingani na kitu chochote kile. Kwa upendo lazima uambatane na gharama. Hakuna upendo usioambatana na kulipa gharama. Mtu anaweza akakwambia nakupenda, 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 nakupenda sana, nakupenda, na ni maneno ambayo tumeyasikia mara kwa mara. Lakini huyu mtu ukipata matatizo, unampigia simu hata hapokei, unamtumia meseji hata ajibu, na si kwamba hajaona, ameona, lakini tu hataki kufanya hivyo. Huyu mtu si rafiki mwema. Inatakiwa na kama ni wewe unayenisikiliza unafanyaga hivi, basi mwambie Mungu, Mungu naomba nisaidie, imarisha moyo wa upendo ndani yangu. Ninatamani kuishi upendo ili siku moja nije nikuone wewe. Nije nikuone wewe, kwa sababu wewe ulitoa kitu cha thamani sana. Mimi kwa nini ninatoa yaliyo mabaki, ninatoa yaliyo makombo kwa ajili ya mtu mwingine? Ninapoguswa maeneo ambayo ni mambo yangu ya thamani sana, naona siwezi kufanya. Ninapomuona ndugu yangu anapitia katika shida, ninaona ni kwamba siwezi kufanya hichi kitu, si sawa kabisa. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Ukiona Mungu amekubariki, ukiona Mungu amekupa nafasi, basi Mungu amekuweka, amekupa nafasi, amekubariki kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo upendo unaambatana na kutoa. Kitu cha tano, upendo ni silaha moja kubwa sana ambayo inaweza ikashinda vitu vingi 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 sana. Biblia hapa katika hichi kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu haina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Upendo huitupa nje hofu. Hofu na vitu vingine, sio hofu peke yake, hofu na vitu vingine. Hofu imekaa hapa kama picha ya uovu na vitu vingine vingi sana, kwamba upendo unashinda. Kwa hiyo upendo unashinda. Upendo ni silaha. Mtu amekukosea, jamani, tunaishi na watu, si miungu. And hakuna mtu ambaye amekamilika 100%. Aliyekamilika 100% ni Mungu. Wakati mwingine tunawakosea watu, wakati mwingine tunaenda kinyume na watu. Sasa na mengine yanasababishwa na shetani, maana shetani ndiye baba wa uovu. Shetani anatengeneza kila namna ili wewe upate kuanguka utoke katika neema hii ya Kristo Yesu. Anachokifanya hata ndani ya ndoa, ndani ya familia, ndani ya kanisa. Umeona ndugu yako amekosea, usimwataki, usimwataki, usimvunje moyo. Unamwambia yani hapa ndo umekosea, yani hamna ulichokifanya, yani umeharibu, yani wewe hujaokoka, shetani anaishi ndani yako, wewe si nini. Wengine mpaka wanatukanana, unamvuruga mtu, unamtoa kabisa kwenye neema ya Kristo, anaanza kuona wokovu tena. Jamani, kweli mimi nimejitahidi kufanya. Mwingine alikuwa anajitahidi kufanya, amefeli, amefika ambapo haiwezekani kusonga tena mbele. Sasa unapomwataki unamvunja moyo, unamsambaratisha, yani unampiga kwa maneno, unamdunda, unatengeneza maneno ambayo yatamjeruhi, yatamuumiza. Yani mwingine unajipampu, unasema hili hapa, lazima atanikumbuka, anifahamu vizuri, lazima ataelewa show hivyo. Sasa unatengeneza vitu kama hivyo kumuumiza mtu, mwisho wa siku huyu mtu anarudi nyuma, anaanguka. Shetani anajitukuza katika hili. Lakini shetani akatengeneza mtego, alafu huyu mtu akakosea, ukaenda kwa upendo ukamwelekeza, ukamsaidia, rafiki yangu, hichi kitu hakifanyiki hivi, hichi kitu ungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Na Mungu mkaomba vizuri kwa upendo, mkamshukuru Mungu, Mungu nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu, ninaomba umsaidie, ninaomba umtie nguvu, ameshindwa hapa, msaidie kuweza kushinda tena, hakukusudia kufika hivyo. Ukaomba naye ukamtia moyo. Kiukweli shetani anashindwa na Mungu anasema wow, hawa ndio watu wanaoenda mbinguni. Na huo ndio moyo wa upendo, kwa sababu tunaishi ndani ya ndoa. Mume wako amekukosea, usianze mwingine tena ndo unaweza kanania, anakwambia hii nyumba tena haifai, bora niondoke. Anaondoka, unaanza kuona oh, shetani ameingilia kati ndoa yangu, amevunja ndoa yangu. Hivyo unaanza kuomba, watumishi niombeeni, mume wangu ameniacha, ameniachia watoto. Kumbe chanzo ulikuwa ni wewe. Wewe ulikuwa na majibu mabaya, ukuelewa mtego wa shetani ni upi katika hili, ukamvunja vunja mwanaume wa watu ambaye alikuwa hana hatia. Wakati mwingine ni wewe tu yamkini umeelewa tofauti, lakini shetani ametengeneza mtego kama huo. Ukamwambia mume wangu, samahani, katika hili mimi naona hujalifanya vizuri, Mungu akusaidie. Vivyo hivyo kwa mwanamume, ukakaa chini na mke wako mkamwelekeza katika hili, mkaomba, mkamshukuru Mungu pamoja, Mungu awasaidie katika ndoa yenu. Wow, Mungu anafurahi, anaongeza kuwasaidia, ila huku shetani ana nani. Kwa hiyo upendo ni silaha moja kubwa sana isiyokuwa na mipaka, silaha yenye kushinda mambo mengi. Biblia hapa inataja silaha yenye kushinda hofu, silaha yenye kushinda mambo mabaya, silaha yenye kushinda dhambi, silaha yenye kushinda vitu vyote. Mungu akusaidie. Tuonyane kwa upendo, tusaidiane, tueleweshane, tusaidiane, kwa sababu wote tunaenda mbinguni na sisi ni watoto wa baba mmoja. Tamani sana rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mke wako, mume wako, watoto wako, hivyo wote waende mbinguni. Na ukiwa na shauku hiyo kama alionayo Kristo, basi utawasaidia kwa upendo, utawasaidia kwa kuwaombea, utawasaidia kwa upendo ule unaotoka ndani. Sio unakuwa na jambo moja nje, lile linalotoka nje, kuna ndani nyingine. Hapa anasema dhamiri zetu lazima zitushuhudie kwamba tunachokifanya ni cha kweli. Tunapowasaidia watu tunawasaidia kiukweli. Mwingine anakusaidia, anatamani kila siku uwe ni mtu wa kwenda kuomba msaada kwake, msaada wa kweli. Unatamani hata huyu mtu ninayemsaidia siku moja ainuke naye awasaidie watu wengine. Kuna wakati wa mwenyewe utapitia changamoto, huyu unayemuona atakuwa msaada kwako. Mungu akusaidie. Maombi yangu makubwa jioni hii ya leo, Mungu wa mbinguni ainvesti pendo lake kuu ndani yako, awekeze pendo lake kuu ndani yako, litakalokuwa baraka kwa watu wengine, litakalokuwa baraka kwenye ndoa yako, litakalokuwa baraka kwenye familia yako, litakalokuwa baraka kwenye kanisa lako, litakalokuwa baraka kwenye eneo ambalo unaishi, kwenye ukoo ambao umetokea, litakalokuwa baraka kwenye familia unayotokea, kwenye kijiji, mtaa unaotokea. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu, Mungu akufanikishe kwa hivyo. Lakini kitu kingine cha sita, kupenda ni tendo, sio neno. Achana na maneno nakupenda nakupenda. Wanaokuambiaga nakupenda ni watu wengi sana. Wanaotokea kipindi ambacho unapitia changamoto ni wachache. Kupenda ni tendo. Wakati mwingine unaweza usimwambia hata mtu nakupenda, ila vile ambavyo una react, unahusika kwenye mambo yake, anagundua huyu mtu kweli ameokoka, anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petro wa pili, Sura ile waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 4. Biblia Takatifu inatuambia kitu kizuri sana hapa na ambacho kinaweza kikatusaidia. Tena kwa huyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Anasema hivi, ametukirimia ahadi kubwa mno. Ahadi kubwa mno, ambayo ahadi hii kubwa mno ni kuwa washiriki wa tabia za kiungu. Mojawapo ya tabia kubwa sana, yani tungesema kwa wale waliosoma haya maswala ya nani, tungesema hii ni dominant gene ambayo inajidhihirisha sana. Tabia ambayo unajua huyu ambaye anafanya kazi hapa ni Mungu, ni tabia hii kubwa ya upendo. Kwa hiyo tabia hii kubwa ya upendo ukiona kwamba inakaa ndani yako na inatenda kazi, basi wow, jua wewe ni mtoto wa Mungu na mbinguni unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mungu ametukirimia ni kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Na tabia mojawapo ya Mungu ni hii upendo. Hili ni jambo la saba. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akupe nafasi ya kuwa mtu mwenye upendo kama Kristo alivyotupenda. Na upendo unaambatana na kuvumilia. Unavumilia, usiseme amenikosea mara nyingi, siwezi kumvumilia tena. Mwaka juzi alifanya hivi, mwaka jana akarudia tena, mwaka jana akarudia. Ni kweli kuna mengine yanatupata kwa namna hiyo. Mungu pia anafahamu, na Mungu pia alikutana na hayo hayo ambayo wewe unakutana nayo. Walimfanyia tena mabaya. Just watu ambao walikuwa wanamshangilia, watu ambao walikuwa wanamfurahia akiwa anahubiri, hao hao ndo walimchukua wakapiga makelele mengi sana kwamba asulubiwe. Na kweli haikuwa utani, akasulubiwa hao hao. Lakini akasema hivi, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ni upendo wa namna gani huu ambao Mungu aliuonyesha? Wewe ni nani? Wewe mtu na hujakosewa kiasi hicho, hujaumizwa, hujapigwa, hujasulubiwa, hujafanyiwa kitu ambacho kimeuhatarishia hivyo. Hata kama kingekuwa ni hivyo, ili mradi tu hujafariki, bado unaendelea kufa, unaendelea kuishi. Unatakiwa kusamehe, unatakiwa kupenda, unatakiwa kuwa mwaminifu, unatakiwa kuwa mvumilivu, unatakiwa kuwasaidia watu wengine. Kumbuka Mungu kila kitu anachokifanya kwako ni cha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho Mungu anakifanya kwetu, anafanya kwa sababu anatupenda. Kuna wakati mwingine unapitia kwenye changamoto ngumu, ngumu, ngumu sana. Yaani unaanza kuona, hivi kweli huyu ndo Mungu ambaye Mungu alisema ni Mungu ni pendo, na kama hivyo anakaa ndani yangu, mbona sasa napitia haya? Mbona sasa nakutana na haya magumu? Hapana, Mungu anafanya haya kwa sababu anatupenda. Yote anayoyafanya Mungu ni kwa sababu anatupenda. Yamkini kuna wakati umepitia kwenye hiyo changamoto, ulikuwa unasuasua kwenye kuomba. Mungu anajali sana kitu kinachoitwa ushirika. Ushirika, yani mahusiano. Mungu anajali sana mahusiano yako na yeye sana kuliko kitu kingine chochote. Mungu anajali mahusiano yake na wewe kuliko hizo pesa ambazo wewe unazipambania. Mungu anajali mahusiano yake na wewe kuliko hiyo ndoa ambayo unapambania. Mungu anajali sana mahusiano yako na yeye kuliko hiyo huduma kubwa ambayo wewe unaipambania. Mungu anajali kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Mungu anajali sana wewe na mahusiano mazuri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kuna vitu Mungu hakupatii kwa sababu tu anajua nikikupatia, nishakupoteza, nishakupoteza, nishakupoteza. Hatutohusiana tena, hutoomba tena, hutoenda ibadani tena, hutowasaidia wengine tena. Utakuwa ni mtu mwenye jeuri na kiburi. Ndio maana anakuacha hivyo hivyo. Na vingine anakupatia kwa sababu anajua wao, huyu ninampenda, nisipompa huyu, nisipompa kausafiri huyu jamaa, huyu tutampoteza, ataacha ibada. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ameona hayo, anaamua kukusaidia hivyo. Asipokupatia, hajakupatia kwa usafiri kwa sababu anakupenda, kwa sababu anajua nikimpatia huyu baada ya kwenda ibadani ataanza kwenda sehemu nyingine, ataenda kufanya hivi, atatengeneza safari za dharura, atatengeneza vitu vingi. Kwa hiyo Mungu hakupatii kwa sababu anakupenda. Mungu anakupatia kwa sababu anakupenda. Ingawa katika hilo hilo pendo ambalo yeye analiona kwamba linazidi kuimarisha mahusiano yake na yeye, Wewe wakati mwingine unaumia, wewe wakati mwingine unateseka, wewe wakati mwingine unapata shida, unatamani, unahangaika. Yaani wakati mwingine huwa tunachukua picha, huwa nafikiria Mungu anaona unapigika vibaya mno, unapigika, unarudi jioni, yamkini hujapata hata 100, unaenda unaomba, unalia, Mungu naomba nisaidie. Mungu mbinguni anasema wow, hii ndo kitu nilikuwa nataka. Huyu jamaa yani kwa hivi ndo nilitaka huyu jamaa aendelee kufanya hivi. Anafurahi. Kesho tena unapigika, unakosokosa mpaka na gari njiani huko hivyo, au unatumbukia sehemu navunjika mguu, unaenda tena mbele za Mungu, Mungu mbona naona nimevunjika? Mungu anasema yes, hii exactly nilitaka huyu jamaa hivi sasa aje, kwa sababu huyu nikimpa kila kitu mishe mishe zinakuwa nyingi, nampoteza, anapotea, hataonekana tena akiomba, hataonekana tena akionyesha ule moyo wa dhati wa kunipenda. Anafanya hivyo. Kwa hiyo wewe unaumia, wewe unateseka, wewe unalia, wewe unahuzunika, unaanza kuhisi mpaka yani Mungu amekuacha, unalia, unateseka. Mungu hajakuacha. Naomba nikutie moyo, haujabaki peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kumtafuta Mungu katika kila unalolipitia. Badala ya kuona hayo mateso, badala ya kuona hizo huzuni, badala ya kuona hayo majanga, anza kulitazama pendo la Mungu kwanza. Ambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeona wakati mwingine ninatoshea kuyabeba haya, ndio maana umenipitisha katika haya. Mungu nisaidie, nipe nguvu ya kuvumilia, na kama katika hili hamna kusudi lako, basi Mungu nisaidie niweze kutoka. Mungu akiona hivyo anasema wow, huyu mtu ndo ni mtu niliyekuwa namtaka. Huyu mtu ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anakufanya ufurahi, unafurahi, unafurahi, unaenda mbele za Mungu, unamshukuru, unaimba mapambio, anasema wow, huyu ndo mtu ambaye nilikuwa namtaka, sio yule mwenye jeuri na kiburi. Yote anayoyafanya Mungu kwetu anayafanya kwa sababu anatupenda. Kitu cha nane hicho, Mungu anafanya yote kwa sababu anatupenda. Mpende sana Mungu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote, na kwa kila kitu chako chote ulicho nacho. Mpende Bwana Mungu wako. Na kumpenda Mungu ndiko huku. Kumpenda Mungu ndiko huku kwa kumpenda mtu jirani yako, maana hatuwezi tukampenda Mungu tusiyemuona. Hatuwezi tukampenda Mungu tusiyemuona kama hatujampenda jirani. Kwa upendo mkubwa unaanza na kumpenda jirani. Katika kitabu kimoja cha Luka Mtakatifu, mtu mmoja akauliza swali, akamuuliza Yesu Kristo. Tulisoma kwa sehemu kidogo. Akamuuliza Yesu Kristo, na jirani yangu ni nani? Yesu akamjibu akamwambia hivi, mtu mmoja alishuka kutoka Samaria. Luka sura ya 10 mstari kuanzia ule mstari wa 28. Biblia akasema hivi, akamwambia umejibu vyema, fanya hivi wewe utaishi. Naye akitaka kujidai alimuuliza, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda huko Yeriko, akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile ile, na alipomuona na Walawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona, akapita kando. Mlawi alipita kando, huyu mtu Mlawi alipita kando, kuhani akapita kando, mtu mwingine naye akapita kando. Hao watu, huyu mtu aliyemwendea Yesu Kristo akamuuliza hili swali kwamba jirani yangu ni nani? Mungu alitaka kureflect kitu, ingawa kuna tafsiri nyingi sana ambazo tunaweza tukazipata hapo, lakini turudi kwenye muktadha wa somo letu. Ni jirani yangu ni nani? Huyu mtu ametoka Yerusalemu anaenda Yeriko, ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Wanyang'anyi wakampiga, wakamvua nguo, wakamwacha utupu, wakampola fedha alizokuwa nazo. Akapita mtu wa kwanza, yamkini ndo wewe ulipita mara ya kwanza kando. Akapita mtu wa pili, akapita kando. Akapita mtu wa tatu, akamchukua yule mtu asiyemfahamu, asiyefahamu historia yake, asiyefahamu huyu mtu ni mtu wa hali gani, akamchukua akampakiza kwenye punda wake, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni. Alipomfikisha pale, akamtibu jeraha zake kwa gharama zake mwenyewe, akamlipia malipo ya chumba, na akawaambia wale wenye ile nyumba ya wageni, akawaambia chochote kile mtakachokihitaji basi mimi nitakilipia. Akamhudumia, akamfanyia kila kitu mpaka pale mtu yule alipopona. Huyo ndio jirani. Mpende jirani yako kwa moyo wako wote. Si mtu unayemfahamu tu, sio mtu ambaye unaona utapata manufaa kutoka kwake tu. Hapana, hata usiyemfahamu unatakiwa kumpenda. Unaona kuna sehemu kuna fursa, mshirikishe yule mtu ambaye unamuona. Mungu kusaidie uishi katika upendo. Tukiishi hivi kanisa la sasa, tutamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Wakati mwingine tumekuwa na masemina ya maombi, tumeomba sana, tumepiga makelele, tunatamani sana tufanye hivi, tuwe hivi. Tumepiga makelele sana, tumefundishana mambo mengine mengi. Unatamani mambo yatokee katika maisha yako, lakini kuna jambo moja tu ambalo Mungu ameona akukumbushe usiku wa leo. Hebu kaa na uishi katika upendo. Wapende watu, wasaidie watu, si kiroho peke yake. Mwingine anakuambia mimi nawasaidia, ninawaombea. Jamani, kuna mambo mengine hayahitaji maombi. Kuna mambo mengine yanahitaji fedha, una vitu yanahitaji wapatie vitu. Wewe unakutana na mtu ana njaa, unasema utamuombea, utaomba njaa itoke? Hapana mtumishi. Mpe fedha kanunue chakula, mpe chakula. Kuna watu mnaishi mnamwaga mpaka vyakula, lakini kuna watu wako mtaani wana njaa, wanateseka. Na wengine tunakuja nao tunakaa kanisani kwa sababu tu umeona amekuja kanisani anapiga step. Kuna wengine unakuta wajala siku mbili, wewe unapiga step, una enjoy, unafurahi na una fedha. Tafadhali, upendo wa kweli unahusiana pia katika kuyagusa maisha ya watu. Ukiyagusa maisha ya watu kwa mahitaji yao, umeugusa moyo wa Mungu. Ndicho ambacho waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 tumesoma kuanzia ule mstari wa 13 wa 15 inasema hivi: tukiwa Mungu ametubarikia katika riziki za hizi za duniani, basi tuwasaidie walio wahitaji. Tunaabudu nao makanisani, hawana mavazi, wewe una mavazi, una nguo, una kila kitu. Wasaidie hao watu, wasaidie hao watu, kwa sababu hata kama utasema kwamba hawana kitu cha kunirudishia, wewe umemrudishia nini Mungu? Na Mungu amekupa vyote hivyo, umemrudishia nini Mungu? Mungu amekupa kila ulicho nacho, uhai, uzima tu ulionao ni zawadi tosha sana kutoka kwa Mungu, ambacho hata ungeuza mali zako zote useme ninalipia kwa ajili ya uhai wangu kwa miaka ulionayo mpaka leo, ukasema nalipia tu hata shilingi kadhaa kadhaa mpaka miaka hii, ukahesabu kwa siku, hazitoshi kulipa yale ambayo Mungu amekusaidia mpaka umefanya hivyo. Wasaidie watu, gusa maisha ya watu. Yesu aligusa maisha ya watu, na ninachokijifunza kizuri sana kutoka kwa Yesu Kristo, hakugusa maisha yao ya kiroho tu. Kuna maeneo wanafunzi wake wanamwendea, wanaambia, mwalimu, waage watu waende, watazama hawana chakula, wana njaa, wamekaa hapa siku tatu. Mungu umekuwa ukiwafundisha, tumewalisha vya rohoni. Yesu akafanyiza mikate, watu wakala, wakasaza, wakala mikate na samaki, wakafurahi, wakaona wao, huyu ni mtu ambaye haangalii tu maisha yetu ya kiroho, anaangalia na maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wa mbinguni akusaidie. Tukikaa katika pendo hili la Kristo, hakika tutatengeneza kanisa lenye nguvu. Hakika kila mmoja ambaye anakuwa sehemu ya familia ya watu waliookoka atafurahi. Wafurahie watu. Hakuna haja ya kuwachukia watu. Hakuna haja ya kuwachukia watu. Unawachukia kwa nini? Usiwachukie, wapende. Na usiwapende tu wale wanaokupenda, wapende hata wale wanaokuchukia. Wasaidie, wasaidie. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Tukae katika pendo la Kristo, tupendane kama Mungu alivyotupenda sisi. Na silaha hii kubwa sana ya upendo italisaidia kanisa kuishi kwa nguvu, kuishi kwa amani, kuishi kwa furaha. Msingi mmoja mkubwa sana wa kanisa la kwanza ulikuwa ni katika upendo. Wanasema mpaka ilifikia hatua katika kitabu cha Matendo, watu waliuza mali zao wakazileta kanisani, wakagawana. Na hapakuwa, andiko nalipenda sana, hapakuwa na mtu mwenye uhitaji ndani ya kanisa. Angalia ndani ya kanisa lako kuna wahitaji wangapi? Kuna wahitaji wangapi? Na wewe umewagusaje maisha yao? Hata kama hujawagusa katika kila wanachokihitaji, waguse kwa sehemu, hakika jina lako utakuwa unalikolezea kule mbinguni kwa huo wino kwamba wao, Mungu anafurahi. Kwa kufanya hivyo, Roho wa Mungu atakuwa anaishi nao. Na fanya kwa uzuri, usifanye kwa kutafuta kiki, kwa kutafuta sifa. Fanya kama kwa Bwana. Na wakati mwingine sio lazima utangaze, sio lazima utangaze kwamba nimemsaidia mtu fulani. Nimekupa mfano. Mungu anatusaidia mambo mengi sana, lakini haujawahi sikia Mungu amemwambia mtu fulani kwamba huyu jamaa, usione alipofika hapa, ni mimi nimemsaidia. Yaani hizi pesa alizonazo, huyu jamaa si kitu, ni mimi nimemsaidia. Huyu jamaa unaona anavyopendeza, hakuwa hivi, ni mimi nimemsaidia. Kwa hiyo kama Kristo anapoishi, na yeye wasaidie watu vivyo hivyo. Hakika maombi yako yatafika mbinguni. Mnamkumbuka mtumishi wa Mungu Kornelio? Mnamkumbuka mtumishi wa Mungu Ibrahim? Mnawakumbuka watumishi wengine wengi sana wa Mungu walivyofanya. Maombi ya Kornelio yalisikiwa mbele za Mungu, akapata neema machoni pa Bwana kwa sababu aligusa maisha ya watu. Sio huyo peke yake, kuna watu wengine. Kuna mtu anaitwa Dorcas kwenye Biblia, alikuwa akiwashonea watu nguo, alikuwa akiwasaidia, na jina jingine anaitwa Tabita, alikuwa akiwasaidia watu. Siku moja akafa, watu wakalia kwa sababu ya yale matendo aliyokuwa anayafanya. Mungu akusaidie sana. Moja ya shauku yangu kubwa na shauku ya Mungu kubwa, anatamani kanisa liweze kuishi kwa upendo. Vita vinatokea, watu wanachukiana. Mwingine, yani mtu anakwambia, yani fulani amenichafulia kabisa ibada yangu, kwa sababu kuna kitu kimepungua, upendo umepungua kwa kanisa. Upendo uongezeke tena. Ule upendo wa kanisa la kwanza uliosaidia kanisa mpaka leo likakuwa, limekuwa dunia nzima. Basi huo upendo wa kina Paulo, Petro na wengine, wakina Dorcas, wakina Tabita, uliokuwa ukikaa pale katika kanisa la kwanza, Mungu akusaidie ukae kwako, ukae kwa kanisa lako, ukae kwa wachungaji. Wachungaji tuwapende washirika wetu, tusiwapende tu wale ambao wanatupa manufaa, tunaona wanatoa sadaka nyingi, ndo hata ukitoka ibadani unawasalimia, unafanya vitu mbalimbali hivyo, ili tu hivyo wakiugua ndo unaenda kulani huyu, kwa sababu hupati chochote kutoka kwake, unaamua kumpotezea, unajifanya ujui. Hapana mtumishi, hata wale ambao hatupati faida kutoka kwao tuwapende, maana ndivyo Kristo alivyotuagiza. Mungu ametuagiza tupendane. Mungu akusaidie uwe mtu mwenye upendo, uwe mtu mwenye moyo wa ukarimu, uwe mtu mwenye kujali. Jali, hakuna kitu kizuri kama kufanya hivi. Wewe mwenyewe utakuwa unafanya, ukifanya kwa upendo, kwa kujisikia msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako, utaona wow, unajisikia vizuri pale unapofanya huduma hii ya kukarimu, kuwa na upendo na kufanya mambo mengine. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Tutatengeneza taifa lenye nguvu, lenye watu ambao wanamuelewa vizuri Mungu. Tutatengeneza kanisa lenye nguvu, lenye watu wanaomuelewa Mungu. Tutatengeneza familia zenye nguvu, zenye watu wanaomuelewa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi ninakwambia tupendane, na Mungu akusaidie ukae katika upendo ule ambao Kristo aliuagiza. Nikukaribishe katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Ilomba, International Christian Worship Center Ilomba, njia panda ya Veta. Ibada zetu ni kila Jumapili, pia tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6:30. Tuna ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12, na tuna ibada siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni. Mungu akubariki sana. Nikutakie Jumapili yenye baraka na usiku mwema.